J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hakika hakika leo ni siku nzuri kweli kweli kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu, sisi J&R Mtita TV ni wazee wa exclusive interview. Kama ambavyo tumezoeleka, tuko na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, kuweza kuangalia, kuweza kutazama mechi za kimataifa hatua ya makundi klabu bingwa, hususan katika timu zetu za Kulwa na Doto ambao ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambazo zimecheza wiki iliyomalizika. Tutakwenda kutazama moja kwa moja kuanzia katika mchezo wa Young Africans. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Ball Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Mzee wa data Ramadhan Mbwaduke, tumeweza kuishuhudia Young Africans ikiwa ugenini nchini Algeria na akaweza kupoteza kwa mabao 3-0. Lakini ukiangalia kwenye takwimu, Young Africans wameonekana kwenye possession wako juu zaidi. Kiufundi Young Africans walifeli wapi, mzee wa data?
Walifeli kwenye matokeo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu mwisho wa siku tunachoangalia ni matokeo. 3-0. Hicho pekee yake unaweza kusema wamefeli, lakini vinginevyo kwa maana uwanjani kama ulivyotoka kuzungumza mwenyewe, umiliki wa mpira na vigezo vingine karibu vyote, Yanga viboksi vinatiki positive positive positive, lakini matokeo ndio yaliwaathiri. Lakini kabla sijaeleza zaidi, nafikiri la kwanza, kwa kiasi fulani unaweza kusema kwamba kuna mambo mawili au tuseme sababu kama tatu unaweza kusema kwamba zimechangia matokeo kuwa vile. La kwanza, inawezekana timu yao ya uchambuzi maanalyst haikufanya kazi sawa sawa kuwasoma CR Belouizdad na hivyo kuwapa ushauri sahihi benchi la ufundi chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Moja, kwenye scenario kama hiyo moja. Ama walifanya kazi sawa sawa wakawasilisha kwa mwalimu Gamondi, lakini hazikufanyiwa kazi baadhi ya taarifa. Hilo naweza kusema ni mojawapo na nitafafanua, lakini hilo linaambatana na namna walivyokuwa wakipiga mashuti. Lakini la tatu inaweza ikawa ni small small details, taarifa ndogo ndogo za kujificha ambazo zote zinatoka kwenye hiyo timu ya maanalyst. Kwa sababu timu kama Simba na Yanga timu kubwa zinao watu wa hivyo na ni wazuri sana, ni weledi, ni professionals. Wamekuwa wakizisaidia sana timu zetu hizi hasa kwenye mabenchi ya ufundi juu ya mipango mkakati ya kuielekea mechi baada ya kupewa taarifa zile za timu zao za uchambuzi. Wengine wanaita video analyst, mechi analyst, ita vyovyote. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kama ulivyotoka kuzungumzia hii mechi 3-0, lakini Yanga walikuwa wanacheza ni kama wako kwa Mkapa. Excellent kwa maana ya ile total commitment, wachezaji kujituma. Kwangu mimi kama ningekuwa naweka max wanapata nyingi sana kulinganisha na wenyeji CR Belouizdad. Yanga walikuwa wanajituma sana, mipira 50 kwa 50 wanafika. Lakini kufikia kwa wapinzani, maki mwingine anaweza kusema hii unajua inatokana nini? Mipango ya CR Belouizdad kuwaacha Yanga wamiliki mpira alafu wapige kwa kushtukiza. Lakini timu inayofanya hivyo sifa yake ni kwamba haifikiwi yenyewe langoni kwake alafu ukapiga shuti kulenga lango. Si hapa tumeelewana vizuri? Hii mechi imechezwa, ni kweli Yanga walikuwa dominant ingawa walikuwa ugenini. Walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana kulinganisha na wenyeji. Ni 58% baadhi ya vyanzo. Yanga walipiga pasi 571, wenyeji wamepiga pasi 421. Maana tofauti pasi 150. Yanga wako ugenini hapo, lakini pasi zilizofika Yanga pasi 459, wenyeji pasi 319. Tofauti hapo pasi 140. Yanga wako juu. Yanga wamepiga mashuti 11, wenyeji wamepiga mashuti 10. Yanga wako juu. Yanga wamepiga mashuti ya kulenga lango 4, wenyeji wamepiga 3. Yanga wako juu. Kithibitisho juu ya kile nilichokisema kwamba kujituma kule, kuwania mipira 50 kwa 50. Yanga walifanya tackling 20, wenyeji walifanya tackling 16. Tackling kwa watazamaji wako ni ile kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwenu. Nikiashiria kwamba ni kwa namna gani mlikuwa mnajitoa kwa ajili ya kuitetea timu yenu. Lakini mwisho wa siku 3-0. Sababu ni nini? Sababu naanza kuzigusa moja moja. Namna Yanga walivyokuwa wanapiga mashuti kulielekea lango la CR Belouizdad inaonyesha kana kwamba kuna taarifa ndio kama nilichotoka kusema awali hawakuzipata kwa usahihi. Kwa mfano, kuna shuti Clement Mzize 1v1, yani yeye na kipa. Kipa nani huyu? Tunazungumzia Alexis Guendouz. Akaamua kupiga lobbing shot, mpira wa juu hivi.
Sasa kama taarifa ungekuwa nazo kwa usahihi, bila shaka benchi la ufundi ungewaambia washambuliaji wao, ikitokea situation ya namna hiyo, hali ya kuwa wewe umebaki na kipa, usithubutu kupiga juu. Kwa sababu gani? Katika michuano yote sasa, sio ligi ya mabingwa peke yake, hadi kombe la shirikisho, hizi timu zilizofuzu 16 bora kwa kila michuano, wachezaji wake warefu kuliko wote ni Mohamed El Shenawy, golikipa wa Al Ahly, ana futi 6 na inchi 3. Alexis Gunduz yeye ni anashika nafasi ya pili, ana urefu wa futi 6 inchi 2 na nusu. Amekosa inchi tuseme 0.5 ili itimie futi 6 na inchi 3 kama Shenawy. Ni mrefu sana. Maana yake ni nini? Kwa pale uwanjani pale kwenye mechi ile inachezwa, hamna mrefu kama yeye. Mzize amebaki na kipa, badala ya kupiga chini ambako kwa kipa ule ni mbali mno, ambako labda angelazimika kucheza na mguu, yeye kapiga juu, lobbing shot kwa kipa ambaye ana sifa hizo zilizotoka kuzieleza. Umeshanielewa naposema zile taarifa ndogo ndogo za kujificha ambazo angezipata pengine Mzize angepiga chini. Simaanishi kwamba ingekuwa goli, lakini yale maamuzi tu ya kupiga juu, maana kuna taarifa wa kuzipata ingewasaidia. Of course kipa akaucheza huo mpira. Hiyo ni mojawapo. Maana yake upigaji mashuti ungeangalia namna gani kipa wanaokabiliana naye. Lakini kingine, small small details, taarifa ndogo ndogo za kujificha. Tulizungumza hapa na ningependa hii editor wako wakati anaweka akumbushie. Nilisisitiza hapa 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 J&R Mtita kama majukwaa mengine. Nilisisitiza pia kwenye Mbwaduke Stats Sport Next Level. Unajua na account ya YouTube Mbwaduke Stats Sport Next Level. Nilisisitiza na napenda nasisitiza tena, mwalili wako aweke kile kipande. Nilisema pamoja na yote Yanga kuhakikisha yafuatayo. Mabwana, 67% ya mabao yao wanafunga dakika 45 plus or minus 2 na dakika 90 plus. Kwa sababu gani? Wanajua wapinzani wao unapofikia nyakati hizi huwa wanakuwa out of concentration kwa kiasi fulani. Yani umakini ule unapungua kidogo, kwa sababu wanajua refa sasa hivi atapuliza filimbi ya mapumziko au refa atapuliza filimbi ya mechi kumalizika. Kwa hiyo wafanyie kazi, kwa sababu kwenye ligi kuu ya kwao Algeria mechi 6 wamecheza, wamefunga mabao 9, 6 wameyafunga kwenye dakika hizi. Mechi mojawapo walicheza dhidi ya JS Kabylie, dakika ya 90 plus wakafunga bao ambalo liliwapa ushindi. Yaani mfano tu mojawapo. Mabao mengi wanafunga katika dakika hizi nilizosema. Ikifika muda huo wao huwa wanahakikisha wananufaika na kile tunasema numerical supremacy kwenye eneo lenu, wanakuja wengi kuliko nyinyi. Nini kilichotokea katika mechi Yanga kwenye mabao matatu, mawili wamefungwa dakika hizi hizi ambazo hapa tumezungumza. Kuna bao mojawapo walikutwa katika situation CR Belouizdad wako watatu, Yanga wawili, yani 3v2. CR Belouizdad ndo wako wengi kwenye kushambulia. Ikishakuwa hivyo hilo ni kosa. Anayeshambulia kwa kawaida anatakiwa, kama nyinyi mnataka muwe salama, idadi yake isiwazidi nyinyi mnayeshambuliwa katika hali yoyote ile, kwa sababu wakiwa wengi kuliko nyinyi, wakishindwa kufunga basi inakuwa ni kwa sababu ya matatizo yao na sio nyinyi umahiri wenu. Sasa Yanga kuna bao wamefungwa kwa situation, hali ya wao kwa watatu, Yanga wachezaji wawili. Kuna bao ili la dakika 90 plus wamefungwa kati ya mawili wamefungwa wao wako watano, Yanga wako wachezaji watatu katika kuzuia. Na ni katika dakika hizi hizi nilizozisema ambazo wao huwa wanafungua booster yao, wanakuja wengi, wanajua hapo ndo muda wa kuwadhuru, na ndicho walichokifanya. Kwa hiyo wameendeleza kile ambacho tulishakizungumza kabla, mabao matatu, mawili sawa sawa na 67% tena yamefungwa kwa dakika hizo hizo, kwa sababu mawili katika matatu ni theluthi mbili. Ukiweka katika asilimia utapata asilimia 66.6666 to infinity, around asilimia 67 equivalent vile vile na tulivyozungumza kabla. Kwa hiyo ndio maana nasema ama maanalyst hawakupeleka ripoti kwa usahihi, ama walipeleka wakapotezewa, kwa sababu kama sisi ambao sio maanalyst tupo nje huko majukwaa kama J&R Mtita, tunaona kabisa hao wawakilishi wetu wakienda kucheza dakika hizi wafanye wanavyoweza, wasije wakakamatwa wakakutwa na dhama hii kwa kuhakikisha kwamba wanaimarika zaidi, kwa sababu hao ndio tabia yao ya kufunga mabao. Hii nayo ilichangia. Lakini sababu nyingine, golikipa Metacha Mnata hakuwa kwenye kiwango bora sana siku ile. Simaanishi katika mipira kuingia wavuni, la hasha. Of course mashuti wale walipiga matatu on target, yote kamba, hamna hata moja limedakwa, hamna save. Mimi sizungumzii huko kwa sababu kuna mabao mengine pale yalifungwa kwa situation kama ninakwambia 5v3, 3v2, yani wale watatu wachezaji wa Yanga wawili wanaozuia, wale wachezaji watano wachezaji wa Yanga watatu, hapo kipa utataka kumlaumu bure tu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?